La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بجميع الكمالات واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين ما دامت الأرض والسماوات. Hatuna budi kuzirejesha shukrani zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuneemesha neema ya kuswali magharibi kwa pamoja. Kuna vitu ndani ya Uislamu, kuna adabu. Unamwona shekhe, mtu mkubwa kwenye umri, mtu mzima, lazima unamtanguliza kwa jambo fulani. Lakini utamtanguliza kwa jambo gani? Si kila jambo. Kuna jambo fulani, falidhalika falyatanafasi mutanafisun. Kuna mambo fulani wewe hakuna kutangulizana, wewe ndio mzee kutanguliza, hapana. Kwani pepo utamtanguliza uingie peponi, mimi niingie motoni? Sasa kuna mambo fulani fulani lazima wewe mwenyewe, mfano swafu ya kwanza ya swalati, usisema oh, huyu njoo umtangulize mbele. Hakuna. Hii swafu ya kwanza ilikuja katika baadhi ya hadithi, Mwenyezi Mungu anawaswalia watu wa swafu ya kwanza. Sasa wewe ukishamtanguliza mtu, maana yake unamaanisha nini? Maana yake hautaki hizo kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hapo hakuna majali ya ithar. Ndio ithar katika Uislamu ni matlubu, yani wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mwenyezi Mungu anasema wanaathiriana, wanatangulizana kwa mambo ya kheri, wanamsaidia mwenzake akiwa na kitu anamsaidia mwenzake, yani hapendi yeye aendelee, mwenzake Muislamu arudi nyuma. Yesu alikuwa muhajirina na ansar, waliuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini kuna si kila kitu la, kuna mambo mengine lazima wewe utangulie. Kutangulia za organi za kiibilisi, kutangulia za kiorgani za ibilisi maana yake nini? Kupiga kifua, nyinyi hamjui chochote, nyinyi sijui nini na nini, mimi ndio lazima mtangulize mbele, za kiibilisi. Mambo ya kheri wewe mwenyewe tanguliza nafsi yako. Kwa mfano kama sofa ya kwanza, pigania kila siku ufike msikitini, swali sofa ya kwanza. Katika baadhi ya athari ya hadithi zingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli shay'in safa wa safatu salati takbiratul ula mal imam. Sasa kila kitu na premiere qualité, na premiere qualité ya swala ni ile kufanya kuku ni takbira ya kwanza. Imamu atasema Allahu akafunga swala ile ya kwanza, anaanza takbira ihram, wewe nyuma yake moja kwa moja Allahu akbar. Ile nilikuwa nakusudia, maana yake tukakuja katika darsa hizi, darsa tunakuja katika darsa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijiweke nyuma, usijiweke nyuma, kuwa mbele. Tukasema nguzo ya imani ni sita. Ya kwanza tukasema antumina billahi, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumesherehesha wa malaikatihi, tusherehesha malaika ni nani, na tunaendelea ile kwa ya pili na ya tatu, wantumina bikutubihi, na kuamini vitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshwa kwa mitume zake. Vitabu ni vingapi? Ni vine. Yatakana kuviamini kwa hali yoyote Mwenyezi Mungu kaviteremsha kwa mitume wake. Na kusudia, je, ilikuwa kwenye makaratasi hivi? La. Kuamini kama kitabu ya Torati ilishuka kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, na iliandikwa wapi? Iliandikwa katika mawe au lauha, malauha ya mawe au masmuat, au ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilisikilikana kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lailatul Miraj, siku alienda Miraj, alisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au min warai hijab kama Nabii Allah Musa, au kusikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani nyuma sitara, kamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu nayo ikapokea, ni wahi anapokea, au ni malaikatu mushahada, au kwa kushahidilia nani? Kwa kushahidilia malaika, kwa kumshahidilia nani? Malaika anakuja na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndio vitabu inatakikana kuamini, na kila kitabu, hivi vitabu vine ni kwetu sisi Waislamu kuviamini zote, ni kuamini vitabu vyote vine, ndio inakamilika imani yako. Unaona hapa inakuja kukukamilisha nguzo za imani, maana yake ni nguzo ya imani ya kila Muislamu. Taurati iliteremka kwa Nabii Allah Musa. Ya pili Zaburi, Zaburi iliteremka kwa Nabii Allah Daud alayhi salam. Na ya tatu ni Injili. Injili iliteremka, na Injili kwa Francais mnaita Nouveau Testament. Iliteremka kwa Nabii Allah nani? Isa alayhi salam. Na Na Evangile, Evangile ama Nouveau Testament?
Texte.
Ndio Evangile. Ala kule sisi tunajua ni Injili. Waipange jina yoyote, lakini kwetu sisi naandika ni Injili, alhamdulillah. Si waite majina yote wanataka. Ya nne ni Qur'an, Furqan ama Qur'an. Iteremka kwa nani? Kwa Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio vitabu nne kwa kila Muislamu anatakana kuviamini. Je, mitume wengine tunasema mitume wengine watakuja ni wengi sana. Wala hawakupewa vitabu? La, wala hawakupewa vitabu. Baadhi yao walipewa masahifa, si kitabu, haijaitwa kitabu. Hizo ni vitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema na nguzo ya nne wa rusuli ni kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nguzo ya imani ni kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo tuna imani yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hivyo hivyo inatakikana imani kwa nani? Kwa Nabii ala Isa, kwa Nabii ala Musa, kwa Nabii ala Nuh, kwa Nabii ala Adam. Inatakikana imani kuwe ni hivyo hivyo kwa wale mitume wote. Usisema hapana, huyu Mtume Muhammad ndio wa kwetu, ule si wa kwetu. La, wote ni mitume wako. Mwenyezi Mungu anasema nini? La nufarriqu ahadi min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukuza hao mitume zaidi ya viumbe vyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wa kullan fadalna lilalamin. Yani Mwenyezi Mungu anasema na hawa mitume tuliwafadhilisha zaidi ya viumbe vyote. Kwa hawa mitume tunapata ndani yao wanagawanyika na sehemu mbili. Kuna nabii na kuna rasul. Fa kullu rasul nabii wa laysa kullu nabii rasul. Yani kila messager ni prophète na ce n'est pas le contraire. Donc haiko kila prophète ni messager. Messager maana nini? Njo rasul. Rasul maana yake ule mwalipewa yeye ni prophète na Mwenyezi Mungu anampatia ordre ya kwenda ku propager, kwenda kulingania watu. Juu mitume wote, si kila mtume alikuwa anaenda kulingania watu. Kuna watu wengine ni mitume, alikuwa ni mtume ni yeye peke yake, ama yeye na ukoo yake, ama yeye na familia yake. Ndio pale wanasema wanachuoni, hakuna yeyote anajua idadi nombre, anajua idadi ya mitume isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wote en general ni mitume, lakini ndani yao kunatoka ndani messager, rasul. Hawa rasul ndio sasa walitumwa na Mwenyezi Mungu, ni wa prophet, walitumwa mission wafikishie watu na kulingania watu mambo ya Mwenyezi Mungu na kuongoza watu. Hao ndio wanaitwa nani? Wa rasul. Nao ni wengi, lakini kwetu sisi Waislamu muhimu kwetu sisi ni kujua wale wenye wanatajwa ndani ya Qur'ani. Wangapi wanatajwa ndani ya Qur'ani? Wenye wanatajwa ndani ya Qur'ani ni 25, na baadhi ya ulama wanasema 26. Luqman sio nabii, hata kama alitajwa ndani ya Qur'ani, kisa kizima yeye na mtoto wake ndani ya Qur'ani, na anapewa sura nzima inapewa kwa jina yake, lakini si mtume. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu hakuna sijue fulani njoo ka particular. Kwa Mwenyezi Mungu akitaka kuinua na kuinua. Mwenyezi Mungu akitaka kuinua anakuinua kutokana na jinsi wewe unachukulia mambo ya Mwenyezi Mungu, valere jinsi unapatia mambo ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaweza kukuinua wakati yoyote. Luqman haiko nabii, lakini anatajwa ndani ya Qur'ani na kisa kubwa na kisa yenye mafundisho kubwa ndani ya Qur'ani. Sasa wale 25 wale mitume wanaotajwa ndani ya Qur'ani 25. Total ya mitume wote wanatajwa ndani ya Qur'ani ni 25, na wote ni prophet et messager, nabii wa rasul. Wale 25 wote wanatajwa ndani ya Qur'ani. Wale ndio sisi tuko recommandé kuwajua majina yao. Na elimu zingine hatuko obligé kutafuta. Wewe kutafuta majina ya malaika wote. Nani anakupatia devoir? Sisi Waislamu ndani ya Qur'ani wanataja 25, unataka bidii uhifadhi ile majina 25 zinatajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hawa 25, kwa hawa mitume 25 ndani yao kuna kuja watano wanaitwa ulul azmi. Yani wale ndio bora zaidi ya wale wa rasuli wengine, wa mitume wengine. Ni wanani hao? Wa kwanzao vile vile akiwa ukienda kwenye ordre, wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndio wa kwanza katika ulul azmi. Ulul azmi maana yake nini? Ulul azmi maana yake mitume wenye walipata mitihani iliyokuwa ya hali ya juu wakasubiri.
Ndio mitume wote, hakuna mtume yote mwenye kupata mitihani. Mitume wote walipata mitihani ya hali ya juu, lakini hawa tano gisi sheria iliwasepare walipata mitihani ya hali ya juu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa wakinuliwa daraja zaidi. Wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa pili kwa daraja anafuata Nabii Allah Ibrahim Khalilullah. Wa tatu Nabii Allah Musa alayhi salam anakuja watatu. Wa nne ni Nuh alayhi salam. Nuh ni nani? Noe. Nafikiri ndio tunasoma katika masomo Noe. Ndio anaitwa Nuh. Nuh alayhi salam yeye anakuja katika wale wenye ulul azmi, anakuja wa nne. Na watano anakuja ni Isa alayhi salam. Ni Nabii Allah Isa alayhi salam ndio anakuja namba 5. Hawa ndio wanaitwa wa ulul azmi min ar-rusul. Inatakikana kuamini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawatuma hawa mitume ni wa kweli katika maneno yao na vitendo yao kwa kulingania watu. Ile ndio inatakikana imani ya Muislamu. Mitume ni watu masi watu ni watu. Juu Mwenyezi Mungu hakututumia aseme alete creature nyingine, alete kiumbe nyingine kuja kutongoza. Mwenyezi Mungu akituletea kiumbe nyingine kutongoza, wengi hatungeamini. Juu haiko ya jinsi yetu, maana haiko ya nini? Haiko ya hatokane na sisi. Itakuwa vigumu kuamini. Ili wapate kumuelewa na ngazi atazungumza, kwanza mtamwona ni mtu kama jinsi alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake ilikuwa maisha kawaida, anaishi na watu, anazungumza na watu, daraja iliyokuwa kubwa, lakini anazungumza na watu kawaida, anaenda sokoni, anafyagia nyumba yake, anashona nguo, anasaidia mke wake yake kazi za nyumbani. Mtu kawaida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kaishi na sisi hapa duniani kama kawaida. Katika wa mitume kwanza tunaanza na wale watano. Na wale watano wa kwanza wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja ya kwanza. Kisha daraja ya pili anakuja nani? Anakuja wale watano, wale wengine wanne. Kisha daraja tatu wanakuja nani? Wanakuja wale 25 wanaotajwa ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an. Kisha wanakuja daraja ya tano, wanakuja wale wa messager wote. Wa messager wote en general, wale mitume. Kisha wanakuja mitume wote daraja zaidi. Kisha wanakuja wanani? Wanakuja ruasal malaika. Kisha wanakuja viongozi wa malaika. Yani wa malaika wako nyuma hata mitume. Juu Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema wa kullan faddalna ala alalamin. Mwenyezi Mungu anasema na tuliwainua na tuliwatukuza zaidi ya viumbe. Mwenyezi Mungu hakutia istithna, exception, hakutia exception. Tuliwafadhalisha, tuliwatukuza zaidi ya viumbe wote. Kisha daraja sita inakuja ni malaika. Malaika kwanza inaanza na wale marais wao, kisha baadhi inabaki malaika wote kwa jumla. Kisha malaika wanafuata nani? Kisha malaika wanafuata waja wa Mwenyezi Mungu wema, mawali wa Mwenyezi Mungu, auliya. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akiwatangulia Sayyidina Abubakar Siddiq, yeye ni kiongozi wa waja wema wote dunia nzima, Sayyidina Abubakar Siddiq. Kisha yeye wanafuata daraja tisa ni maswahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio jinsi wanafuatana hivyo daraja.